Aina hizi za magonjwa ya afya ya akili tunazo aina tatu. Tuko na aina tatu za matatizo ya afya ya akili ambayo yanaweza yakatokea baada ya mama kujifungua, ambapo aina ya kwanza inaitwa postpartum blues, ambayo hii huwa inatokea siku chache baada ya mwanamke kujifungua, siku 3 mpaka siku 5 inatokea. Na aina hii huwa inakuwa ina dalili kama tearfulness, mwanamke anakuwa analia, wanawake wanakuwa na wasiwasi, wanakuwa na depression, sonona, lakini wanakuwa na stress, wanakuwa na msongo wa mawazo, wanawake wanakuwa wanashindwa kulala, lakini pia huwa wanakuwa na rapid fluctuating mood. Hali zao zinakuwa zinabadilika muda wote. Ghafla anakuwa na furaha, ghafla anakuwa na huzuni, ghafla anacheka, muda huo huo anaanza kulia. Yaani wanakuwa na moods ambazo zinabadilika muda wowote, saa yoyote, tena kwa haraka. Lakini si hivyo tu, huwa pia wanakuwa na negative attitudes toward the infant. Huwa wanakuwa na mawazo hasi kuhusiana na mtoto. Yaani anakuwa tu hampendi mwanaye, anaweza akahisi tofauti kuhusiana na mwanaye. Lakini matatizo haya ambayo tunaita ni psychotic blues, hao wenyewe huwa wanahitajia tu family support pamoja na psychological support. Huwa hawahitaji dawa ya aina yoyote, huwa wanahitaji tu psychological counseling ambayo itawarudisha kurudi katika hali yao ya kawaida.